In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kama muna mashaka na haya maneno niliyomteremshia mtumwa wangu, mkasema haya maneno kazua mwenyewe, au kuna wajanja fulani wataalamu wanamtungia maneno haya, hayatoki kwa Mungu, basi na nyinyi kama yeye kaweza kutunga, na nyinyi mtaweza. Na nyinyi leteni basi, leteni angalau sura moja inayofanana na Qur'ani kwa fasaha yake, maudhui yake, jinsi zilivyokuwa zinaelekeza aya, zina maana ya kudumu, balagha, mantiki, bayani na kila kitu. Leteni kitu kitachofanana na Qur'ani kama nyinyi mnasema kweli kwenye madai yenu. Kama Muhammad kazua akaleta kitu kama hiki ambaye hajui kusoma wala kuandika, basi nyinyi wasomi mnaweza mkazua kilicho bora kama hiki, leteni basi. Kwa hiyo akaleta hizi harufi kwa maana hiyo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Muhammad waambie, ninawapa agizo hilo, challenge itaendelea mpaka kuja kwa kiyama. Wallahi, kama watakusanyika wataalamu wa lugha, watu waliobobea katika falsafa, wataalamu wa kibinadamu wakusanyike na rafiki zao wa kijini, wataalamu wa kijini, washirikiane pamoja juu ya kuleta kitabu chenye mfano wa Qur'ani. Wallahi hawawezi kuleta mfano wa kitabu hichi hata wakasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni harufu moja. Sura nyingine huanza kwa harufu tatu, nyingine tano za mkato mkato, kama kaf ha ya ain sad, ni harufi hizo za mkato. Pia siri yake anazijua mwenyewe, na hapo kaiweka hiyo herufi moja nun, herufi ya nun. Walqalami wama yasturun, ninaiapia kalamu na wanavyoviandika.